Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Tunapendeza sana. Tunaingia kipindi nyingine, sitakuwa mrefu mbele yenu. Ninakaribisha mtumishi wa Mungu haja tulishe neno na tuweze kubarikiwa. Wala si mwingine ni Pastor Gideon, mtumishi wa Mungu. Karibu sana, karibu sana. Haleluya. Ninatamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu ya Bwana inameremeta. Ninatamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu ya Bwana inameremeta. Yerusalemu inameremeta. Haleluya. Yerusalemu ya Bwana. Yerusalemu ya Yesu. Yerusalemu inameremeta. Haleluya. Barikiwe sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana mama mwombezi. Barikiwe sana. Amen. Haleluya. Wewe ni mtu wa maana sana. Amen. Na ndiyo maana maandiko yanasema wazi ya kwamba fanya kazi siku sita. Amen. Fanya kazi hizo siku zote, lakini siku ya saba ni siku ya Sabato. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa watoto imekubalika, ni kwa wazee imekubalika, ni kwa biashara imekubalika, ni kule ulikoajiriwa imekubalika katika Bwana Yesu apewe sifa. Wacha upokee kile chako. Amen. Kuna siri hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa katika neno kuna siri. Wacha nikabidhi hili neno mbele za Bwana. Amen. Ukapokee hiyo siri na ukajengeke. Amen. Ni kwa biashara ukajengeke, ni kule ulikoajiriwa, ni kwa ndoa ukajengeke, ni kule kwa boma yenu ukajengeke katika Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, ninanyenyekea mbele zako Bwana, majira na masaa haya Baba yaliyokubalika pako machoni Bwana, nisema ni asante, kwa maana hakuna kama wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninanyenyekea Baba mbele zako kwa ajili ya utakaso, ukanitakase Baba yangu, ili Baba ukaonekane Bwana, mapenzi yako yatimie Baba, mapenzi yangu yavunjike, mimi nizidi kupungua Bwana, wewe uongezeke Baba, ili watu wako Baba wakapokee neno Bwana, kwa maana neno ndio lina uzima, neno ndio lina utukufu, neno ndio lina neema, katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu, kwa maana wewe ni Bwana wa wote. Asante Baba yangu, na ni kwa damu yako Yesu Kristo tumeomba na hata tunakuamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha ukapokee hii siri. Amen. Pokea hiyo siri. Leo hakuna kulala. Amen. Kwa maana ni siku iliyokubalika na Bwana. Wewe uliyeajiriwa, wewe uliye na biashara, amen. Wewe uliye na ndoa, kule kwa masomo, Bwana Yesu apewe sifa. Haraka haraka twende katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakuna mwingine aliyebatiza kwa maji isipokuwa ni Yohana, na ndiyo aliongea habari za Yesu. Wacha usikie. Anza moja. Hiyo hiyo mwanzo kabisa.
Amen. Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana 1 kuanzia 1 unasema.
Ubarikiwe.
Amen. Ufunuo wa Yesu Kristo.
Ufunuo wa Yesu Kristo. Tega sikio hapo mwanzo. Bwana Yesu.
Sifa. Tega. Amen. Baraka uko nazo mwenyewe. Tega. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tumekuja kutega leo. Amen. Na utabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana anayetega huwa anabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa biashara umekuja kutega, ni kule ulikoajiriwa umekuja kutega, ni kule kwa masomo umekuja kutega. Asifiwe Yesu.
Amen.
Endelea.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumishi wake Yohana. Neno liko wazi. Hakuna mtumishi mwingine alionyeshwa habari za Yesu isipokuwa ni Yohana, na ndiye aliyebatiza kwa maji. Na akaongea habari za Yesu, akasema hata huyo ajaye siwezi hata kulegeza kiatu chake, maana ana nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea.
Aliyelishuhudia neno la Mungu.
Aliyelishuhudia neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana maandiko yanasema wazi ni Yohana ndiye aliyelishuhudia neno la Mungu ili likatapakae makazini kote, likatapakae kule ulikoajiriwa, likatapakae kwa ndoa yako, likatapakae kule kwa masomo, likatapakae hilo neno.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yohana, wacha usikie.
Aliyelishuhudia neno la Mungu yote aliyoyaona.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliyelishuhudia neno la Mungu. Amen. Kwa mambo yote aliyoyaona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa mambo yote aliyoyaona, ili aje atufariji moyo. Kama unashindwa ukafarijiwe moyo, na kama mgonjwa ukafarijiwe moyo, kama ni Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Endelea.
Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwanangu, baraka uko nazo mwenyewe. Amen.
Amen.
Uko nazo mwenyewe. Hebu rudia hilo neno.
Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu.
Usikie hayo maneno ya unabii huu.
Amen.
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 Ili ukaweze kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.